Kikubwa tunataka tufahamu ziara yako hapa, nini ambacho umejionea kwa jeshi la polisi katika wilaya Hai?
Wanaenda vizuri, uhalifu uko chini, na nimeona kuna tabu kidogo, na hasa kwa upande wa upikaji wa gongo. Kama unavyoona hayo madumu mengi namna hiyo, na tunajua madhara ya gongo. Gongo haijapitia TBS, kwa hiyo gongo linauzwa sana hapa, lakini na madawa ya kulevya, bangi. Lakini makosa mengine ya kutumia nguvu, silaha yamepungua sana. Kwa hiyo naombe sana wanahai wafike mahala ya mambo ya ovyo ovyo yaache. Na nimeelekeza operation kubwa iendelee kuhakikisha kwamba hao wanaofanya biashara ya gongo na babangi washughulikiwe, na madawa mengine ya kulevya washughulikie tu, tusiwache hivi hivi. Kwa sababu naambiwa wanapouza matunda, mtu anauza matunda lakini pia anauza na bangi, anauza maji, anauza pia na bangi. Kwa hiyo la kwanza nimeona uhalifu wa madawa ya kulevya kuna shida na hii gongo. Matukio mengine yametelemka sana, yamepungua sana, hata kubaka wanaambiwa kumepungua sana. Lakini la pili, wameona mshukuru sana Mheshimiwa DC, mkuu wa wilaya wa hapa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Hai, anawapa ushirikiano sana, na nimeona kuna ukumbi anawajengea pale. Kwa hiyo ndugu yetu huyu ameonyesha mfano mkubwa. Kwa hiyo naomba pia ma DC, waheshimiwa ma DC, wawasaidie au watendaji walioko chini yao. Manake bila polisi kwenye wilaya yako sijui kama mambo yanaweza kwenda vizuri sana. Ukiwa support kama anavyo support hapa, naamini watakwenda vizuri. Otherwise, labda nisikie kama kuna swali lingine.
Inspector, tunaelekea katika uchaguzi mdogo hivi karibuni. Jeshi la polisi limejipangaje kuhakikisha vitendo vyote ambavyo vinaweza vikakwamisha uchaguzi kufanyika kwa haki na usalama vinazuiwa?
Sisi tuna uzoefu na uchaguzi na tuna timu zetu za intelijensia zinafanya kazi. Sisi upande wetu tumejipanga vizuri, nishalisema hili, halina mashaka. Niwahakikishie Watanzania kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utapita vizuri sana na tutapata viongozi wetu wa serikali za mitaa. Wale wachache watakaojiingiza kwenye uhalifu, maana ukishakuwa mhalifu utapambana na polisi tu, utapambana na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini wale ambao sio wahalifu watafanya uchaguzi bila wasiwasi, kwa sababu unasema wakati wa vurugu huwezi kuchagua kiongozi bora. Kiongozi bora utamchagua wakati wa vurugu, kiongozi bora utamchagua wakati wa amani. Kwa hiyo mtu ambaye anajiandaa kufanya vurugu namhurumia sana. Nafasi hiyo haitapatikana. Nirudie, haitapatikana. Ni afadhali kama anaona hawezi kuvumilia basi aende nchi nyingine akae tumalize uchaguzi. Lakini akitaka kufanya vurugu, kwa kweli tutakula naye sahani moja kwa mujibu wa sheria.
Basi Inspector, mimi nawatakia safari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.